Na wadau mtoa haki, utoaji wa
Ndugu yangu, nimekuita, kuna jambo mimi linaniumiza sana, na jambo lenyewe sio geni, kuhusu huyu mfanyakazi wangu ambaye anayenidai, ambayo kesi sasa hivi imekwenda mahakamani yapata mwaka mmoja sasa. Sasa kitu ambacho kinachoniumiza sasa hivi, kesi inanielemea mpaka biashara yangu haiendi vizuri, pesa zote zinaishia kuendesha kesi. Sasa ndo nimekuita na ndugu yangu ili unipe ushauri nifanyaje kumaliza hii kesi.
Kwanza haki stahiki. Yule mfanyakazi wako anakudai shilingi ngapi?
Haki stahiki kwa ninavyokumbuka mimi na ninavyojua mimi, ananidai milioni 200. Lakini ninachoshangaa kule kesi inavyoendeshwa, ameenda kushtaki kwamba mimi ananidai bilioni 2, na ikiwa mimi kampuni yangu yenyewe naiendesha kwa bilioni 1. Sasa sielewi hata nafanya nini, maana mpaka sasa kampuni inaishiwa hela ya kuendesha.
Sasa nikuondoe wasiwasi. Hiyo kesi inaweza ikaisha kwa muda mfupi sana.
Kwa muda mfupi?
Na inaweza kuisha kwa muda mfupi, wewe ukawa na amani na mfanyakazi wako naye akawa na amani. Na hii kesi ikishafika kwenye kituo cha usuluhishi.
Ndio.
Umenielewa eh?
Ndio.
Kwanza unapunguza gharama zako.
Ndio.
Zile ambazo umetumia mwaka mzima. Kwanza zinapungua.
Ndio.
Muda unapunguza muda na vile vile mnabaki na amani na mfanyakazi wako.
Sasa hapa mbona kama umenichanganya kidogo? Kwani mahakama ni nini na hiki kituo cha usuluhishi ni nini?
Ndugu mwananchi, dhana ya usuluhishi sio kitu kipya katika jamii yetu, kwa sababu wazee wetu kabla ya uhuru hata baada ya uhuru wamekuwa wakitumia njia hii ya usuluhishi kutatua migogoro mbalimbali kwenye jamii. Kituo cha usuluhishi kilianzishwa 2015 ili kiweze kusaidia wananchi hususan wa Dar es Salaam kwa kuanzia kutatua changamoto zao. Migogoro mbalimbali inatokea katika jamii, wananchi wanafungua kesi mahakamani, lakini sheria imewapa nafasi wananchi kuweza kukutana na kuweza kutatua migogoro yao kwa njia rahisi ya utatuzi wa migogoro, upatanishi au jina jingine usuluhishi. Kwa hiyo kituo hiki tunawasaidia watu ambao tayari wameshafungua mashauri yao mahakamani. Mahakama katika ngazi zote zinafanya usuluhishi. Kwa hiyo mwananchi wakati wowote anapoona kwamba mmoja au wote kwa pamoja wakikubaliana, wana uwezo wa kumwambia jaji au hakimu anaendesha shauri lao kwamba tunaomba kwanza tuende kwenye usuluhishi, na huko watakutana na mtaalamu ambaye atawasaidia wao kuongea viini vya tatizo lao. Kila mmoja akatoa nafasi ya mawazo yake, anadhani nini kifanyike ili kesi yao iishe kwa njia nzuri. Na uamuzi utakaofikia wadaawa hawa kwenye shauri, hiyo ndio hukumu. Mahakama inaitambua kwamba ni hukumu, na kila mmoja mkataba wao wa makubaliano utaeleza haki ya kila mmoja kati yao na vipi yatatekelezeka. Kwa hiyo wananchi tunawakaribisha sana, tutumie njia za usuluhishi ili tuweze kuokoa muda, tuokoe gharama za kwenda na kurudi kila siku, tumalize mashauri yetu kwa njia ya amani. Sisi tunategemeana kwenye jamii, kila mmoja anapenda aishi kwa amani na mwenzie. Kwa hiyo tuepuke migogoro, tuepuke kupoteza muda kuja mahakamani na kuchukua muda mrefu kwa kuweza kusuluhisha matatizo yetu.